Usiku wa jana kulikuwa kuna tukio la kihistoria ambalo lilikuwa linahusu mkesha usiosahaulika, mkesha wa Mtume Boniface Mwamposa. Sasa ulikuwa unafanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers. Sasa Mwamposa alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari. Miongoni mwa jambo ambalo alizungumza ni kuhusiana na ajali, swala la ajali ambalo limekuwa likitokea hapa nchini mara kwa mara. Na sasa hivi tunaenda mwisho wa mwaka, yani sasa hivi ni mwisho wa mwaka, tunaenda kutafuta mwaka mwingine. Sasa ajali huwa zinatokea nyingi sana. Sasa majibu yake ni kwamba asilimia kubwa ya ajali watu wanafanya makafala kwenye ulimwengu wa roho. Na kuwekea sauti yake hapo uisikilize, lakini kuna baadhi ya comment hapa ambazo zimekuja, zingine zikimkosoa, zingine zikimfurahia. Mmoja kati ya wadau ameandika, mwisho wa mwaka ajali ni nyingi sababu watu wanasafiri sana, na wengine na magari binafsi hawajazoea safari ndefu au kuendesha magari kwenye highway, wamezoea safari fupi fupi za kitaani. Wakiingia highway wengi wanataka kutumia spidi kali, wakati kucontrol gari kwenye highway ni changamoto. Wengine wanaenda makwao wakiwa tayari wana vibe, washakula mitungi, kwa hiyo wanashindwa kucontrol magari. Mtu mwingine ameandika, mwamba wao huyu anko nampenda sana. Mtu mwingine ameandika, ajali ni careless tu, hakuna hizo kafala, huwezi mtoa mtu usiyemjua kafala. Ajali zinatokea miezi hii sababu ya reaction ya sisi wenyewe na hii notion vichwani kwetu kuwa mwisho wa mwaka ajali nyingi. Kwanza swali, mwisho wa mwaka ukoje? Una nini? Then tulia, utajua hata hiyo kusema mwisho wa mwaka ni imagination. Ni kama vile kusema leo Jumamosi ni imagination, but hakuna kiashiria kinachoonekana cha kusema leo Jumamosi. So in real sense mtu anaweza kukubishia kwa kusema leo sio Jumamosi na ukakosa uthibitisho. So viongozi wa dini wanatumanipulate. Mtu mwingine ameandika, we waibie wajinga hao hao tu. Mtu mwingine ameandika uhakika. Mtu mwingine ameandika vipi ile ajali ya Moshi, nani alikuwa anatoa kafara? Sasa komenti nyingi sana, mtumishi alikuwa anakosolewa hapa. Ukiangalia kwenye hichi chombo ambacho kimeripoti hapa, isikilize sauti yake alafu utadondosha komenti yako hapo. Ajali huwa zinasababishwa na nini? Kwa upande wa mtumishi wa Mungu anasema kwamba hizo ajali nyingi zinasababishwa na kafara.
Hilo ni muhimu sana kwa sababu kila ajali tunazoziona asilimia kubwa, nimesema maisha ya mwanadamu asilimia 99 ziko ni mambo ya rohoni. Kwa asilimia kubwa utakuta ajali miezi ya 11, 12. Kwa nini 11, 12 na sasa hivi mpaka karibu mwezi wa 10 mambo yanaharibika hapo? Kuna mambo yanafanyika katika mambo ya rohoni, na hayo yanafanyika na viongozi wa kiroho upande wa giza ili kufanya makafara, kufanya nini. Lakini tunaposimama kama watu wa Mungu, ni viongozi wa kiroho upande wa nuru ndio tunaweza kufuta na kuvunja mipango ya giza.